Mtazamaji wa TBC1, maonesho ya Nane Nane, tupo viwanja vya John Mwakangale tukiendelea kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wanaifikisha elimu kwako wewe ambaye unastahili kuipata elimu hiyo. Na katika maonesho haya basi sisi TBC tumefika hapa katika shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC, ambao wenyewe kama kipeperushi kinavyoeleza wafahamu, nasi tuko hapa kwa ajili ya kufahamisha kile ambacho wanakifanya. Lakini kabla ya kuyafahamu mengi ambayo wanafanya, nimekuta wanafunzi hapa wakipatiwa darasa, hivyo tutapata kumsikia ambaye anawapatia wanafunzi hawa darasa, lakini hata wanafunzi pia watatuambia kwa nini, kipi hasa kimewavutia mpaka kuja kufahamu yale ambayo yanafanywa na TASAC. Karibu sana katika maonesho ya Nane Nane na tuwafahamu TASAC.
Naitwa Josephine Bujiku, ni kaimu meneja masoko na uhusiano wa umma wa shirika la wakala wa meli Tanzania, yani TASAC. Tuko hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane tukiendelea na zoezi la kutoa elimu, lakini pia tunapokea maoni na tunapokea maswali mbalimbali ambayo tunayajibu kwa ufasaha na pia hapa tuna wanafunzi ambao wamekuja kwa ajili ya kujifunza kuweza kujua kwamba shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC linafanya nini. Elimu ambayo tunawapatia ni pamoja na majukumu ya shirika la wakala wa meli la Tanzania TASAC, ambayo ni kudhibiti huduma za usafiri na usafirishaji kwa njia ya maji. Lakini pia tunasimamia suala la ulinzi na usalama wa usafiri wa majini na tunasimamia katika suala la kuzuia uchafuzi wa mazingira ya maji unaotokana na shughuli za usafiri majini. Na TASAC pia na jukumu lingine ambalo imepewa na serikali la kufanya huduma za ugomboaji na uondoshaji wa mizigo kwa mizigo ambayo iko kwenye aina ya vilipuzi na silaha, lakini makinikia na pia mizigo ambayo ni wanyama ambao wako katika ile kategori ya wanyamapori kama sheria ile ya wanyamapori inavyosema. Lakini zaidi ya hayo pia kuna kemikali ambazo zinatumika katika uchimbaji katika migodi. Hiyo pia ni jukumu ambalo shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC linasimamia. Kwa hiyo majukumu mengine ambayo nilikuwa naendelea kuwaeleza wanafunzi ni usalama wa usafiri majini. Wao kama wadau ambao leo tunaona ni wanafunzi, lakini baadaye watakuwa watu wazima, lakini pia wana familia zao. Ni kwamba tunapotumia vyombo vya usafiri majini ni muhimu sana kuzingatia masuala ya usalama. Na kwa mfano unapokuwa unaingia katika chombo kidogo, ni muhimu sana uvae boya kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Kwa hiyo unapoingia kwenye chombo hakikisha kwamba umedai kupewa boya kama utakuwa hujapewa. Lakini tunapotoa leseni kwa vile vyombo vidogo pamoja na watoa huduma wengine, huwa tuna masharti ambayo tunayaweka ambayo pamoja na hayo masuala ya usalama. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba jamii yote ya Watanzania wajali sana usalama wa maisha yao wanapotumia vyombo vya usafiri majini. Ndio.
Na mtazamaji, kama ambavyo umesikia, hiyo ni elimu ambayo inatolewa, lakini kama nilivyokueleza pia wapo wanafunzi ambao wameipata elimu. Tutazungumza na mwanafunzi mmoja atueleze kwa niaba ya wenzie kipi kimewavutia kuja katika banda la TASAC na elimu ambayo umepatiwa, watueleze. Nani angependa kuzungumza kati yenu? Unaitwa nani?
Naitwa Atilio Elias Goere.
Atilio, kwa nini umetembelea banda la TASAC na elimu gani umeipata hapa leo?
Nimetembea katika banda hii kwa sababu nimetoka katika Ziwa Nyasa na Ziwa Nyasa ni mahali pangu ninapoishi na nimezaliwa pale. Kwa hiyo nimekuja hapa ili nijifunze namna ya kujikinga wakati naingia majini, na amenipa elimu safi na nimeifurahia pia.
Nini unawaambia wanafunzi wenzio, wazazi, walezi ambao bado hawajafika katika banda hili la TASAC katika maonyesho haya Nane Nane?
Nawashauri kuwa waje wajionee, maana ni faida nyingi tumeshapata kama wanafunzi tuliokuja hapa kujikinga, kuvaa manani haya maboya wakati wa kuogelea na wakati wa kupanda chombo cha usafiri. Inatupa sisi urahisi Wa kuokoa maisha yetu kama hivyo.
Mtazamaji wa TBC1, bado tupo katika shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC na tunaendelea kupata mengi kutoka hapa kwao. Awali umepata kufahamu majukumu, yawezekana yale ni kati ya yale mengi ambayo wanayofanya, na sasa tunaungana na Bwana James Mbwilo ambaye yeye atatueleza mengineyo mengi kati ya yale ambayo TASAC wanayafanya. Bwana James, pengine tueleze katika upande sasa wa usimamizi wa masuala ya bandari, kile ambacho TASAC mnakifanya.
Kwa majina naitwa James Mbwilo, afisa wa udhibiti huduma za bandari TASAC. Kama aliyenitangulia amezungumzia maeneo ya udhibiti kwenye eneo la usajili wa vyombo vya majini, lakini mimi nazungumzia TASAC, namna TASAC inavyoweza kufanya kazi kwenye eneo la udhibiti wa bandari na usafiri wa meli. TASAC imepewa majukumu kisheria na kikanuni kwa ajili ya kuendesha ukaguzi na utoaji wa leseni kwenye maeneo mbalimbali, na maeneo hayo hasa ni kwenye maeneo ya watoa huduma. Tuna watoa huduma takribani 8 ambao wanapata leseni na vyeti vya usajili kutoka TASAC, na wote watoa huduma hawa wana kanuni kama kitendea kazi ambacho kinaunganisha kati ya mdhibiti TASAC na mtoa huduma. Watoa huduma hao wa kwanza ni mawakala wa meli. Tuna mawakala wa meli ambao wao kikanuni wanapewa leseni ya uendeshaji wa shughuli za uwakala wa meli, na wa pili wanaitwa mawakala wa forodha. Mawakala wa forodha wenyewe wanapewa leseni ya usajili. Hawa ni watoa huduma wa aina ya pili, na watoa huduma wa aina ya tatu wanaitwa consolidators na deconsolidators, wakusanyaji na wagawanyaji, watawanyaji wa shehena zinazobebwa katika makasha. Hawa nao wanapewa leseni za utoaji huduma wa hiyo consolidators na deconsolidators. Watu wengine wanaohusika ni watoa huduma ndogo ndogo ndani ya eneo la bandari. Meli inapofika inahitaji kupewa huduma, na hata eneo la bandari lenyewe linahitaji huduma mbalimbali, mfano ulinzi wa meli, usafi wa meli na shughuli mbalimbali ambazo meli inahitaji, mfano hata utoaji wa chakula, vinywaji. Hawa watu wote wameunganika kwenye kundi la watoa huduma ndogo ndogo ndani ya bandari, wanaitwa Miscellaneous Port Services Providers. Hawa wanapewa leseni kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli hizo. Lakini wengine ni wapimaji wa mizani. Wenyewe certificate zao zinatumika kama sehemu ya nyaraka ya usafirishaji wa mizigo inayopita ndani ya bahari, hasa inayobebwa kwenye makasha. Hawa nao wanapewa vyeti vya usajili na TASAC. Watu wa wengine wanaopewa leseni ni waendesha bandari kavu. Waendesha bandari kavu ambao wamegawanyika katika makundi matatu: wale wanaoshughulika na makasha ambayo yanakuja yakiwa yamejazwa kutoka nje, hawa wanaitwa bandari kavu, na kundi lingine ni wale ambao wanasafirisha makasha kwenda nje, nao pia wanapewa leseni, na watu wa mwisho wanaohifadhi makasha tupu. Ya hilo ndio kundi la waendesha bandari kavu.
Pengine naamini unatamani wadau wafike hapa katika banda la TASAC. Ni wasaa wako sasa kuwakaribisha wale wote ambao ni wateja wenu waweze kufika katika banda, na ni yapi ambao watayapata wakifika hapa?
Naam, sehemu kubwa sana, kwa sababu shirika letu bado ni jipya, lina takriban miaka 4. Kwa hiyo ule uelewa juu ya nini tunafanya, nini ukubwa wa kazi zetu, nini maeneo ya kazi zetu, basi watayapata mahali hapa. Tumekuwa tayari kuwahudumia kila eneo la elimu, hata malalamiko, kwa sababu kisheria na kikanuni shirika letu linasimamia malalamiko kati ya mtoa huduma na mpokea huduma. Kwa hiyo kama kuna lalamiko lolote tunaweza tukasikiliza Au pia zaidi ya yote tunaweza tukapata maoni na ushauri juu ya uendeshaji kutoka kwa wananchi, nini ambacho wangehitaji au wangependa kupata kutoka kwetu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, hayo ni ya shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC, na elimu utaipata hapa katika viwanja vya John Mwakangale. Tembelea banda la TASAC kwa ajili ya kuipata elimu zaidi kuhusiana na yale yote ambayo wanayafanya. Mimi ni Shamimu Mlacha, bado TBC tupo katika viwanja vya John Mwakangale.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba.